E bana, mji umekuwa na mambo mengi sana tangu wiki hii imeanza, yaani kuanzia jana Jumapili mpaka leo mambo yamekuwa mengi sana yakiwa yana trendi kumhusisha Baba Levo, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. So ni kama vile Mbosso, na ni swala ni lile lile la kuhusiana kwamba verse ya Power Diamond ameandika Power kwa 50%, yani ile kile kiitikio chake, lakini ukiangalia kwenye ile video ambayo Mbosso WCB ameipost kuhusiana na ngoma ya Power wakiwa studio, yani ni kama vile Diamond ameonekana akiwa na ameingiza tu ile melody ya kwamba ni jinsi gani Power itakuwa, lakini Baba Levo anadai Power ameandika kwa 50%. So hicho ndo kiini kikubwa cha kufanya mpaka Diamond Platnumz na Mbosso kutupia maneno kwenye mtandao. Sasa Diamond safari amecharuka kinoma noma. Kupitia Instagram account yake kwenye Insta story anasema Diamond bana bado ameendelea kumcharua Mbosso na ameongea ya moyoni kweli kweli. Anasema kwamba Diamond anasema kwamba naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezewi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi na nikikwambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu kwa hiyo katoka kwenye timu. Afu akaendelea kusema kwamba nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katuma na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano, haikuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno akedekede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo si uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini namsupport kwa kazi zake. Afu akaendelea kusema kwamba Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu. Hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu, anapoamua kuendelea ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye, na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, yaliponizidi nikamwambia ndugu yangu nalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpigie makofi au nimpeleke polisi. Nitakuwa ni mpumbavu kuamini kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyie wema kiasi gani mnapenda kujitafutishaga vibifu na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata mashabiki maandazi vinavyochukiwa. So hiyo ndo kauli ambayo ameongea Diamond Platnumz bana kupitia Insta story yake baada ya Mbosso kucharuka kweli kweli. Yaani tangu jana hii issue inaendelea sana kumhusisha Mbosso na Diamond Platnumz, na mtu ambaye ameanzisha ni Baba Levo baada ya kusema kwamba rudisha verse yetu ya ile ya kwenye Power. So nini maoni yako ya hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Diamond Platnumz na Mbosso? Nadhani Diamond anafanya sahihi kumjibu au nadhani ili swala litaishaje sasa? Drop comment yako hapo chini niambie, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia kabisa wa Line Plus Media, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe ili usipitwe na story ambazo tunaendelea kupost kila siku.